Wakenya wataendelea kulipa ushuru wa nyumba hadi tarehe 10 Januari mwaka ujao baada ya Mahakama Kuu kusitisha uamuzi wake wa awali kuwa sheria hiyo haina msingi kamili wa kisheria. Majaji hao watatu wameshikilia kuwa uamuzi huo utatoa nafasi bora kwa serikali kuwasilisha kesi katika mahakama ya rufaa.
We have no doubt that this court has jurisdiction to grant orders of stay or conservatory orders pending appeal, even when it has declared provisions of law unconstitutional. We are of the view that we do not have the last word on the matters at hand.
Uamuzi huo ulitolewa kufuatia ombi la mamlaka ya KRA, mwanasheria mkuu na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitia wakili wao kwa majaji hao kuwapa muda wa angalau siku 45. Majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi walikuwa na maoni kwamba hawana sauti ya mwisho kuhusu swala hilo.
We had a position that what is unconstitutional cannot have stay orders. You cannot continue to stay in an environment of sin just because somebody believes otherwise. Sin is sin before and after.
So you have to ask yourself, in a situation such as this, when the country has admitted that it is literally broke and on its knees, why would a court give such far-reaching stay orders without the benefit of having a formal application before it so that it can consider the case on its merits and then extend the validity of that stay for a period of close to 2 months? That for us is extremely strange.
Katika uamuzi wa awali, majaji walitoa uamuzi ambao ulionekana ungetia kikomo mpango wa nyumba wa Rais William Ruto baada ya kutangaza kuwa makato ya nyumba ni kinyume na katiba kwa kukosa mfumo wa kisheria wa kutanulia kwa kubagua na kuunda kanuni zisizo sawa. Mahakama pia ilikosoa mamlaka ya KRA kukusanya ushuru huo.
That is their own opinion. We are convinced that when we go to the Court of Appeal, we will be able to establish a basis upon which the money is collected and how the money is going to be applied. But in the meantime also, Parliament will have to come onto its feet and consider whether we need to have another law onto which we will anchor the housing levy, and we'll also have regulations thereunder, which will be the administrative law as regards the money.
Wakati huo huo, mahakama ilisema sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023 inafikia matakwa ya sheria ya fedha na kuwa makubaliano ya spika wa bunge la taifa na seneti hayahitajiki kabla ya sheria kupitishwa. Ingawa majaji waligundua kuwa kulikuwa na kasoro katika kupitisha baadhi ya vipengele vilivyomo katika sheria ya fedha, vipengele hivyo havitoshi kubatilisha sheria yoyote kwa ujumla. Mjadala wa uhalali wa makato ya nyumba utaendelea mahakamani. Hata hivyo, Wakenya hawana budi ila kuendelea kulipa makato hayo hadi Januari tarehe 10 au hadi mahakama itakapotoa mwelekeo mbadala. David Kagina, K24 toka mahakama ya Milimani, Nairobi.